Yesu nalaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu akasema kila pando ambao Mungu akupanda litaenda kufanya nini? Litang'olewa. Na akasema lakini ile cha umuhimu, Jobu akasema, Ayubu anasema kwamba wenye kulaani siku na walaani ile siku. Yaani wewe you nenda imagine muthenya wa thanthatu nundu wa gatano kwa sababu umelaaniwa. Ai inazima Thursday. Ah? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni ule wakati wanga unakuta kwamba kama ni Friday ikifika watu wanaenda wanaketi chini kwa kikao, unakuta pale kuna tusoda, kuna kuya, kuna tu juice pale, unakuta kuna tu fruits. Bwana Yesu asifiwe. Mnakula tunaitwa tu appetizer. Kwa sababu gani? Kuna vitu zingine zinaandaliwa mahali. Ha? Na kumbe ile siku ililaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa nemba muthenya waku wa umane iwe tutunga. Sema tutarudisha. Niweze, unajua wale watu ambao uko hapa, wale watu wa Mungu hupatia wale watu wanaompenda amani, amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanaofanya nini? Wanaompenda. Alafu wale watu wa ule mlengo mwingine anawapatia shida. Sema shida. Na wanapatiwa taabu. Na tena wanaongezewa kitu kingine kinaitwa kukusanya na kufanya nini? Na kuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio amletee nani? Mtakatifu ama mwenye haki. Maandiko yamesema. Wewe Yesu nataka. Kumbe shindo monde kamunyo monde unaweza kuwa unalilia Bwana akupatie boma. Kumbe kuna mtu amekushikia ataenda kuajilia. Bwana Yesu asifiwe. Si Israeli walitoka Kanaani wakaenda kuingia katika maboma ambao hawakujenga na kuombea siku ya leo. Yoyote ameshikilia boma yako wataachilia. Yoyote ameshika gari yako wataachilia. Yoyote ameshika pesa yako, tukienda kumalizia hii maombi ataenda kuachilia. Nasema yoyote anaolima shamba yako ataiachilia. Aienda na tenda. Bwana Yesu asifiwe. Nono memba nyamemba ona musalosu. Sasa nitaka matu ni kama tu verse number 26, sijui kama ndio hiyo Ecclesiastes. I don't know whether it is like that one, lakini iko mahali hapo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akasema hawa watu ana make sure wanaongezea na wanakusanya wamletee mtakatifu. Umeuona? Umeiona? Inasema?
26 inasema, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemlilia hekima na maarifa na Bwana,
Rudia tena ndio ieleweke vizuri.
bali mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kutupa, apate kumpa huyo ambaye Mungu humridhia, awe mbali.
Microphone ni kwa mie. The man who pleases God,
God gives wisdom,
he gives him wisdom. Sema wisdom.
knowledge, and happiness.
Knowledge and happiness
But to the sinner, he gives the task of gathering and storing up wealth to hand it over to the one who pleases God.
to the sinner. Kwa hivyo kuna vitu zako zimekamatwa na watu wa mapepo. We Yesu nataka. Na wewe ukikutana na mtu na unaona kana kwamba hajaokoka na anakubariki. Nokethia noto nokunenga kindu no ilea. Mwe Yesu nataka. Unaanza kusema we uona mundu ucio inenga kindu mwa aumasie maimo make na unenga. Sema hiyo roho na ikufe. Kwa jina la Yesu. We mundu utoneria akuno kunenga ngili no ilea nundu we mundu ucio ndo ni mwewa ane mundu muthuku. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hawa watu huwapatia shida na kuongezea vitu, wamletee mtakatifu. Na akasema ya kwamba nao wenye haki huwapatia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wapatia nini? Ukiwa na hekima. Juzi nilitembelea kwa familia moja hapa sehemu za wataajilia. Na wewe ile yako tangulisha na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ya wio, in fact ukaenda kwitu, ukienda nyumbani kwetu, ukaikwitu, twaikwitu wale watu juzi tulikuwa kwetu. Waile ile yue ya paanza yu, pala nenda kubithania ngali. Pala nenda kubithania ngali, beki bakato kibaba cha usingani.
Na uwanga inazaa zaidi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiificha ndio maisha ukethia yeye vikie unachuna na mambo inakuwa vizuri. Inachukuliwa hapa nyumbani. Sasa niambie wewe umeweka vitu ambao havifai. Unajua Biblia inasema wakati ambapo mtu alikuwa analaaniwa, eiwe mew'a na ithangila na thangila ikeka ata.
Ikakumea.
Ikaumea. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa kwamba hiyo miiba na hizo vitu zingine zitamea juu ya huyu mtu akiwa amezikwa. Tuko pamoja? Na hiyo ndio kwa yue. Hakufi saa hii. So kabla ya hiyo miiba kuya kumea juu ya kaburi yako, Bwana Yesu asifiwe. Si tika bauka mewa ni bakato na iembe. Sindu sike tumi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa laana ni wa laana. So akaambiwa ya kwamba mĩw'a na thangila ikeka ata? Ikaumea, itamea juu ya kaburi yako mahali huyu mtu amechimbiwa. Kwa hivyo kabla hazijamea unapaswa kufanya vitu. Guza mtu umwambie unaweza ukafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwethia mũsyĩ mũima wĩthiũkĩtwe ĩmĩw'a. Yule ikashindwa sasa namũkũlya. Sasa hii ni ujinga wa aina gani? Na akamwambia hii ujinga utaachana nayo. Nũndũ hiyo boma ni boma niliona inaweza ikatengeneza about 100,000 in a very short period of time. Nũndũ akiwa amesalao na avocado na ni kama even about, ni kama hiyo niliona ni kama half an acre. Na half an acre ukiwa ngũkũ ĩla yasyaa maybe isaa 3 kũshia, hiyo sio hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hekima, Mungu akikupatia hekima, unaanza kufanya vitu na mpango. Kwa sababu in uprooting the tree of non-achievement, itamaanisha katika ile boma yako. Athoni tio kwali tebo, twe mĩtũtũ na ya vau mũsyĩ ĩte maana, ũtonya kuwe mwendo ibandenge. Una surround na ingine. Ukethĩa hii, kwa sababu hii ya kung'oa, kuna mahali utauzika wewe mwenyewe. Kuna ile wewe mwenyewe utang'oa, na ingine itakung'olea. Amen. Biblia inasema, haizai kwa maisha yako. Na nikasema, tutashinda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩwĩthĩe ũnemba, hata kana kwamba haukuwa na mimba ya kupokea pesa, ziingie. Bwana Yesu asifiwe. Ule ya kwamba hata kana kwamba haukuwa na potential ya kumiliki plot. Kweka kukulia kule. Wale watu ambao tumekodisha plot. Nani alikuambia wewe? Mradi tu umeokoka. Na najua Yesu, God owns everything, isn't it? Bwana Yesu asifiwe. Anasema dhahabu na fedha ni mali yake. Na akasema nchi na vyote vilivyomo ni mali ya nani? So ni mali yake. Now, wewe ukiwa umeokoka, wewe ni mtoto katika ufalme wa nani? Biblia inasema alikuja kwa wale wake, na wale wake hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana wa nani? Kuwa wana wake ama kuwa wana wa Mungu. Mwĩa Yesu nataĩwe. Yu mũnthĩ ndonya kũkũlya ũkambĩa nĩtawa ngania, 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 lakini ĩla atangĩiwe nĩwaumiwe DNA Yesu, ukawekwa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunalima soko kwa sababu kuna DNA ingine ilitolewa, tukaingizwa kwa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, you have got qualification. Kwa hivyo, wewe ukiwa mwana wa Mungu, you qualify kama nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Inamaanisha kwamba ve kĩtheka kyaku Ngai ũkũiĩte. Inamaanisha kuna shamba yako Mungu amefanya nini? Amekuwekea. Na adui anakuanga ni ati either aachilie vizuri ama aachilie vibaya. Vibaya. Sema na iwe hivyo. Kwa jina la Yesu. So katika hali ya kung'oa pando lisiyozaa, ni ya kwamba maybe uliandikiwa siku zako zote kuwa unakodisha nyumba. Tunang'oa ile roho. Amen. Na tunaandika shetani atake asitake, utakaa kwako. Utakuwa mtu ambaye unaweza watu wengine wakakuja kulala katika nyumba yako katika jina la Yesu. Ve maana maua na kuikombo, ve makosa maua na kuikomboethya nyũmba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiase hiyo siku itakuwa ni, Biblia inasema kwamba kukufa na kufufuka na Yesu. Tuko pamoja? Kwa hivyo, what I'm trying to do now, you know, in this season ya hii maombi tunaendelea, tunaendeleza mazito. Ve syĩndũ iendee na ũkw'a we, ngitĩe mũndũ mwe ve syĩndũ iendee na ũkw'a nthĩnĩ yaku.
Syĩndũ syendee ũkw'a nthĩnĩ waku.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaendelea kukufa kwa sababu hata kana kwamba haukuwa na ile mimba ya kuzaa tu, lazima tunaiweka.
Sema itaingia kwa jina la Yesu.
Itaingia.
Wewe kuna mtu unakutanga kwamba yeye maisha yake yeye ni masikini. Lakini ulipookoka ulifanyika kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, kila pando lisiyozaa kwa maisha yangu lazima iondoke katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema pando lisiyozaa hata ling'oa. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Simame kwa miguu yetu.